يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر.
ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وإن شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نسأل الله عز وجل أن يعيذنا وإياكم من عذاب النار، آمين. Katika mpangilio wa durus za Jumapili kila usbu baada dhuhur tunafaa kuchukua maddatul hadith, na naomba udhur, usbu almadhi hatukuweza kuja au kuwa pamoja nanyi li udhrin min al-a'dhar. Insha Allah leo ndio itakuwa ni muqaddima na tukaingia mubashara katika alkitab, na kitabu ambacho tutakuwa tukichukua katika hadith al-sharif an-Nabawi itakuwa ni kitab Arba'un as-Sughra li Imam al-Bayhaqi Abu Bakr Ahmad ibn Hussein ibn Ali al-Bayhaqi sahib as-Sunan, ambaye amefariki mwaka wa 400 baada 58 lilhijrati an-nabi sallallahu alayhi wasallam min Makkah ila al-Madina. Naam, jina la kitabu ni al-Arba'un as-Sughra, nayo imeandikwa au imetungwa au imefanywa mkusanyiko na Sheikh al-Bayhaqi ambaye jina lake kwa ukamili ni Abu Bakar Ahmad ibn Ali ibn Hussein al-Bayhaqi rahimahullahu ta'ala. Naye kuita jina au kitabu hiki Arba'un as-Sughra, watu wengi wanachukulia kama vile Imam an-Nawawi alikuwa na kitabu chake Arba'un an-Nawawiyya, Wa ghairu dhalika min alulama, istinadan bihadith kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye ambaye atahifadhi hadithi 40 atahuishwa yaum alqiyama maa alfuqaha au fi zumrati alfuqaha, watu ambao ni mafuqaha yaum alqiyama. Walakin hadha alhadith dhaif, na tukiangalia katika amal ya maulama ambao wameandika wakakusanya wakaita vitabu vyao 40 wa nahwu dhalik, Imam an-Nawawi mwenyewe lam yuallif fi 40 hadithan, kitabu chake 40 an-Nawawiyya ni 42 haditha. Naye al-Bayhaqi kadhalik laysa bi'amal ala hadha alhadith, manake the ahadith ambazo amezikusanya ni 125, 125. Naam, walakin qasada al-abwab au tabwib, yeye kugawanya hizi ahadith fi al-abwab ila 40 baban, ndio maana akaiita 40 as-sughra. Na wa kwanza ambao wanajulikana min al-ulama wenye kuandika au kukusanya ahadith ala 40, wa kwanza akiwa ni Abdullah ibn Mubarak al-Marwazi hafidhahu Allah ta'ala, rahimahullah ta'ala. Yeye ndo wa kwanza ambaye anataja an-Nawawi kwamba ameandika katika 40. Wa alkitab alladhi nahnu bisadadiha kitabu 40 as-sughra, ameitaja Imam al-Baihaqi hizi ahadith biasanidihi huwa, bimaana alkitab musnada, ametaja kila hadith kwa kutumia isnad zake yeye mwenyewe bainahu ila nabii sallallahu alayhi wasallam. Kisha baada atataja alkitab au ashataja ahadith, kisha ndo analeta azu ila ashab kutub al-ukhra. Mathalan akasema hii hadithi ameitoa Abu Daud au ameitoa Imam fulani Tirmidhi au Muslim wa nahwi dhalik. Manhaji yetu katika sharh ya hii hadith tutaangalia awalan isnadi yake, tujue kwamba isnad ni sahih au ghairu dhalik. Kisha baada dhalika tutaangalia man aza ilayhi min ashab alkutub, tutaangalia a'la alisnad, manake tabia ya muhaddithin ni kutafuta ile isnad ambayo ni fupi zaidi baina almuallif wa ila nabii sallallahu alayhi wasallam. Kisha tutaangalia sharh ya hadith tukiendelea biidhnillah. Wabillahi nasta'in. Hadithi ya kwanza ambayo ameitaja Imam al-Baihaqi fi 40 as-Sughra akisema qala akhbarana al-ustadh Abu Bakr Muhammad ibn Hasan ibn Fawrak qala anba'ana Abdullah ibn Ja'far al-Asbahani qala haddathana Yusuf ibn Habib qala haddathana Abu Dawud at-Tayalisi qala haddathana Shu'bah an Umar ibn Sulaiman an Abdurrahman ibn Abban عن أبيه وهو أبان بن عثمان بن عفان قال سمعت زيد بن ثابت رضي الله عنه وأرضاه يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول نضر الله امرأ سمع منا حديثا فحفظه حتى يبلغه أو يبلغه غيره، فرب حامل فقه إلى من هو أفقه منه، ورب حامل فقه ليس بفقيه. ثلاث لا يغل عليهن قلب مسلم: إخلاص العمل لله، ومناصحة ولاة الأمور، ولزوم الجماعة، فإن دعوتهم تحيط من وراءهم. هذا هو الحديث. Kisha akamalizia Al-Bayhaqi akisema kharajahu Abu Dawud as-Sijistani, bimaana Imam Abu Dawud fi sunanihi في كتابه السنن مختصرا، ورواه أيضا عبد الرحمن ابن عبد الله بن مسعود عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم. Tukiangalia isnad ambayo ni fupi zaidi ya hii hadith, ma waqafna alayhi ni isnad ya Imam at-Tirmidhi fi sunanihi, nayo ndo azu ya pili ambayo ameitaja Imam al-Baihaqi kwamba hii hadith pia imetajwa an Abdurrahman ibn Abdullah ibn Mas'ud.
Nayo hadithi yenyewe au isnad yenyewe anasema Imam At-Tirmidhi qala hadathana Ibn Abi Umar wa huwa Muhammad ibn Yahya ibn Abi Umar, naam, wa huwa al-Adani thiqatun thabt, akhraja lahu ashabu kutub sita illa Bukhari wa Abu Daud. Sawa? Insha Allah nitakuwa nikiuliza maswali sasa, nataka mfanye tanbih. Isnad ambayo ni fupi zaidi ni ambayo imetajwa na At-Tirmidhi fi sunanihi akisema qala hadathana Ibn Abu Umar, naye jina lake kwa kikamili ni Muhammad ibn Yahya ibn Abi Umar al-Adani thiqatun thabt, akhraja lahu ashabu kutub sita. Tukisema hadithi yake imepokewa na ashabu kutub sita, bimaana hadithi yake imepokewa na Bukhari, Muslim, Abu Daud, An-Nasai, At-Tirmidhi na Ibn Majah. Tukisema ashabu kutubu sita ni nani? Naam, wa kwanza Al-Bukhari, wa pili Muslim, wa tatu naam Abu Daud, naam wa nne An-Nasai, wa tano At-Tirmidhi, na mwisho Ibn Majah. Hasa Sheikh wa At-Tirmidhi katika hii hadith, naam, Ibn Abi Umar Muhammad ibn Yahya Al-Adani, yeye hadithi yake imepokewa na ashabu kutub illa wawili, illa Bukhari na Abu Daud, wa huwa thiqa. Tukisema mtu ni thiqa katika ilmu alhadith, ni mtu ambaye anaaminika katika tabia yake, mtu ambaye anaaminika katika dini yake, mtu ambaye anaaminika katika hifadhi yake, si mtu ambaye atasema maneno ambayo yeye mwenyewe hajahifadhi. Naam, fa Sheikh At-Tirmidhi fi hadha alhadith thiqatun thabt, أخرج له أصحاب كتب الستة إلا البخاري وأبو داود. قال حدثنا يحيى، وهو يحيى ابن سعيد القطان، وهو ثقة ثبت، أخرج له أصحاب كتب الستة. قال حدثنا عبد الملك ابن عمير، عبد الملك ابن عمير، ناي عبد الملك ابن عمير هو القرشي ثقة ثبت، أخرج له أصحاب كتب الستة. عن عبد الرحمن ابن عبد الله ابن مسعود. Ameipokea hadith Abdul Malik ibn Umair kutokamana kwa mtoto wa sahabi ambaye ni Abdurrahman ibn Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu wa ardah, an abihi Abdurrahman ibn Mas'ud radiyallahu anhu wa ardah, habru al-umma, sahibu al-hijratain, ambaye ni min as-sabiqin al-awwalin fi al-islam radiyallahu anhu wa ardah. Ameipokea hadith ani nabii sallallahu alayhi wasallam. Nayo hadithi yenyewe ni hadith mutawatir, manake ameitaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hii hadith akiwa Masjid al-Khayf, akiwa wakati wa Hajj, Masjid al-Khayf ambayo iko Mina. Ameitaja hii hadith Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fatalaqawhu adadan min as-sahaba, wakaipokea masahaba wengi ani nabii sallallahu alayhi wasallam. Fa rubbama, huenda ukapata lafz kulingana na vile wamehifadhi masahaba, mmoja ameongeza mwingine amepunguza, walakin kullaha bima'nan wahid. Anasema Imam al-Bayhaqi ameipokea hadith an Zaid ibn Thabit. Man huwa Zaid ibn Thabit min as-sahaba? Ni nani Zaid ibn Thabit? Man huwa Zaid ibn Thabit? Man huwa? Naam, mwandishi wa Qur'an. Ahsant, huwa katibu al-wahi. Awalan, Zaid ibn Thabit yukanna bi Abu Sa'id au bi Abu Kharija. Naam, Abu Sa'id au Abu Kharija al-Khazraji an-Najjari al-Ansari radiyallahu anhu wa ardah, katibu al-wahi, sheikh al-muqri'in. Miongoni mwa sahaba yeye ndo alikuwa mpaka Ibn Abbas amesoma Qur'an kamilan indahu, Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu wa ardah, wa huwa min faradhihim, yeye katika masala ya faraidh, katika kugawa masala ya mirath wa nahwi dhalik, alikuwa yeye ndo marji min as-sahaba, mufti al-Madina, Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu wa ardah ameitaja hii hadith al-Baihaqi kupitia kwa njia yake akisema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema nadhara Allahu mra'an, nadhara Allahu mra'an. Ni hadithi ambayo mmeisikia sana min al-Sheikh bikathir. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam nadhara Allahu mra'an, bimaana daa lahu binadhara, daa lahu binadhara. Hii ni dua ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa mtu ambaye atapatikana na sifati ambazo zimetajwa katika hii hadithi. Anasema nadhara Allahu mra'an, bimaana daa lahu binadhara. An-nadhara huwa as-saada wan-ni'ma wal-bahja, ni mtu kupata furaha, ni mtu kupata neema, ni mtu kupata bashasha. Sikia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamuombea mtu kama huyu. Nadhara Allahu mra'an sami'a maqalati au sami'a minna hadithan, amesikia kutoka kwetu hadith. Tukichukua wakfa hapa ni kwamba alaina kalmuslimin alladhina nasma'u ahadith an nabii sallallahu alaihi wasallam an nataharra maqalati nabii sallallahu alaihi wasallam. Ni lazima watu ambao wanasikia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahakikishe mambo ambayo wanaisikia kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sahihi. Maanake kumetokea katika mji wetu malasaf shadid, watu watasema kwamba kuna dua fulani mtu anafaa kusema, kuna hadithi fulani mtu anafaa kufanya, kuna hadithi kadha wa kadha, na hadithi zote ni batila wahia, huenda zikakuwa ni makdhuba ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Sasa sikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nadhara Allahu mra'an sami'a minna hadithan, akasikia maneno ambayo amethubutu ani nabii sallallahu alaihi wasallam, akafanyaje? Fahafidha, akahifadhi maneno haya, hatta yuballighahu ghaira, mpaka akaifikisha hii hadithi kwa mwingine. Katika hadithi ambayo tulitaja ya Tirmidhi, lafdh al-mukhtalif, hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud anasema fawaaha fahafidhaha faaddaha, akayaelewa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awalan, kisha akayahifadhi, kisha akayafikisha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamuombea mtu kama huyu bin nadhara. Na tukasema nadhara ni nini? Naam, saada, furaha, na nini nyingine? Neema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamuombea huyu mtu neema, na nini nyingine? Albahja, bashasha. Subhanallah. Shu'ba ibn Hajjaj ambaye ni miongoni mwa ruwata hadha alhadith anasema ma min ahadin talaba alhadith illa wa fi wajhihi nadhara. Anasema Shu'ba ibn Hajjaj Alwasiti thiqatun thabt akhraja lahu ashabu kutub sita, anasema hakuna mtu yeyote ambaye anasoma hadithi illa ukiangalia katika uso wake utaona nadhara. Bimaana ni mtu ambaye ana bashasha, mtu ambaye ana furaha, mtu ambaye mutanaamu fi wajhihi, subhanallah, mtu ambaye akona nuru katika uso wake. Ukiangalia min muhaddithin, subhanallah, watu ambao wamefadhiliwa wakaenda kufanya haji au umra, wakaketi katika jalsa ya muhaddith al-Madina Sheikhuna Sheikh al-Abbad, ukiangalia katika uso wake, subhanallah, fihi nuru fi wajhihi, bashasha, neema biduai nabii sallallahu alayhi wasallam. Nadhara Allahu imra'an sami'a minna hadithan fahafidhahu hatta yuballighuhu ghayrahu farubba hamil fiqhin ila man huwa afqah minhu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema huyu mtu ambaye amehifadhi akaifikisha hii hadith, huenda rubba hamilu fiqhin ila man huwa afqah min, huenda yeye amehifadhi akamfikishia mtu ambaye anahifadhi au ameielewa hii hadithi zaidi yake. Bimaana yule ambaye hata hana fahamu amehifadhi hadithi na hakuielewa bitamamihi, pia yeye akona hii nasibi ya fadl ya dua nabii sallallahu alayhi wasallam. Farubba hamilu fiqhin ila man huwa afqah min wa rubba hamilu fiqhin laysa bifaqih. Na huenda huyu mtu ambaye ameibeba hii hadithi, amebeba maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laysa bifaqih, si mtu ambaye ni faqih, mtu ambaye Amebobea katika fiqh aslan, bado yeye anapata hii fadl ya hii dua ya Nabii sallallahu alayhi wasallam. Kisha akimalizia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hii hadithi akisema, thalathun, watu watatu, la yaghillu au yughallu alayhinna qalbu muslim, watu watatu au sampuli ya watu watatu haifiki ghil katika mioyo yao wao wakiwa ni muslimin. Alghillu huwa alhiqd, ufundo, chuki, uzito katika moyo. Anasema la yaghillu alayhinna qalbu muslim alikhlasu amal lillah. Wa kwanza kabisa ni yule mtu ambaye anafanya ikhlas wal amal lillah, yule ambaye amehifadhi maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuyafanya illa lillahi azza wa jalla. Yule ambaye anataka kufikisha maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuifanya kwa sababu ya nani? Illa kwa sababu ya nani? Ya Allah azza wa jalla. Wa munasahatu wulati al-umur, wulati al-amr, na watu kufanya munasaha. Sampuli ya watu wawili ni watu kufanya munasaha watu ambao ni viongozi wa waumini. Kwa sababu gani? Almunasaha min ayi tariqa. Almunasaha li wulati al-umur ni watu kuwasikiza na kuwafuata, sam'an wa ta'a, fujaran kanu au abrara, wao ni watu waovu au ni watu wema, wanafaa kusikizwa na kufuatwa, illa fi ma'siya, illa kwa jambo ambalo ni maasiya inda Allahi azza wa jalla hawafuati. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Naam, fa munasahatu wulatu al-umur ni watu kuwasikiza na kuwafuata, ma lam yakun ithma, na watu kuwatakia wao wakuwe ni watu wa khairi, manake wakiwa wao ni watu wa khairi, tukifanyia wakiwa wao ni watu wa salah, inakuwa ni salaha lil umma jami'an. Akimalizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema waluzuma aljamaa, sampuli ya tatu ambao watu hawana ghil, hawana chuki, hawana hiqd katika mioyo wao, ni watu ambao wanajilazimisha na jamaatul muslimin. Watu hawatafuti ilmu ili kuleta tafruq, alfurqa baina an-nas, au kutaka kujionyesha wao ni bora katika watu, la. Waluzumu aljamaati almuslimin fa inna da'watahum tuhitu man wara'ahum. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema da'wa, dua za hao watu watatu zinafunika kila mtu. Mtu ambaye ni mukhlis lillahi azza wa jalla, mtu ambaye anafanya munasahatu ulati al-umur, salahatu ulati al-umur, salahatu al-umma, na watu ambao wako na luzumu al-jamaa. Naam, wao wanapata da'watu al-muslimin pale ambapo muslimin wanaomba da'wa ila ghairihim, hao watu hupata da'wa yao, manake humma lazimu jama'atu almuslimin. Hii ni hadithi ya kwanza insha Allah. Ila liqa'ina alghad, liqa'ina alqadim insha Allah tutamalizia kitabu kamil, sawa ni ndani ya Ramadhan au ghairu Ramadhan, insha Allah tutaangalia hadith في هذا الكتاب بكامله. نسأل الله عز وجل بمنه وفضله وكرمه أن يفقهنا في الدين ويعلمنا التأويل. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Kabla sijawacha nafasi ya maswali, mimi nina maswali. Swali la kwanza tulitaja isnad ambayo tulisema ni fupi zaidi, si hadithi ya isnad ya Baihaqi, isnad ambayo ni fupi zaidi ya hii hadithi tukaitaja kutokamana na ashabul kutub. Ni nani huyu sheikh wa huyu ashabul kutub na nani shekhi wake? Bas yule ambaye atapata jaiza malia, atatumiwa mapeni insha Allah. Naam, ni hadithi au ni isnadi ipi tulisema ni fupi zaidi ya hii hadith? Isnad tukaitaja mpaka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardah. Kitabu kipi? Sheikh Alwi, kunta maana? Naam, nilikuwa nazungumza mbio sana. Naam, طيب الترمذي. Naam, الترمذي. طيب, Sheikh wa Tirmidhi ni nani?
Nataja jina lake karibu mara tatu katika hii hadithi. Naam, Abu Isa, hadha Tirmidhi huwa nafsuhu. Jina la Tirmidhi ni Abu Isa Muhammad ibn Isa Tirmidhi. Naam, shekhe wake katika hii hadithi ni nani? Tusema Ibn Abi Umar Muhammad ibn Yahya Al-Adani. Ibn Abi Umar Muhammad ibn Yahya Al-Adani, ambaye hadithi zake zimepokewa na ashabu kutub illa wawili, illa Bukhari na nani? Abu Daud. Naam, huwa yuhadithu hadha alhadith an Shu'ba, an Abd al-Malik ibn Umair, an Abd al-Rahman ibn Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, an abihi, an an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Tayyib, swali la kwanza. Swali la pili, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hii hakuna jaiza inshallah, manake nyote mshahifadhi. Akisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam nadhara Allahu mra'an, anamaanisha nini? Anamaanisha nini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema nadhara Allahu mra'an? Naam, anamuombea mtu kama huyu as-saada, furaha, neema na bahja, sio? Ahsant. Nayo hii hadith inatuonesha fadhili ipi katika watu wa hadith? Hii hadith inatuonesha fadhili ipi? Swali la mwisho, kisha niwapatie nafasi ya maswali. Yatuonesha nini li ashab alhadith? Si wazi? Si wazi? Naam. Fadhili ya hadith kivipi? Watu ambao wanahifadhi, mashallah, inaonesha fadhili ya watu ambao wanahifadhi maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu ambao wanahakikisha kwamba mambo ambayo wameyasikia yamethubutu ani nabii sallallahu alaihi wasallam na kisha wakayafikisha, wanapata dua hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sawaan hao watu watakuwa wamehifadhi au wameelewa maana yake bitamamihi, au kuna yule ambao watamfikishia ambaye amehifadhi zaidi. Naam, hadha biikhtisar. Ikiwa kuna mtu yote ambaye ako na swali kabla tujamaliza jalsa insha Allah. Hal hunaka sual? Hal hunaka sual? Naam ya mashayikh, hamna swali? Sote tumeelewa insha Allah. نسأل الله عز وجل بمنه وفضله وكرمه أن يفقهنا في الدين ويعلمنا التأويل. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Mtu yote ambaye atahitaji nuskha ya kitab insha Allah, nuskha kutoka kwa Jawal insha Allah atanipatia namba yake insha Allah, nitamsukumizia kitabu ili aweze kufuata insha Allah tukisoma kitabu min usbu alqadim insha Allah. Wa jazakumullahu khairan.